Nataka nijiulize kama ningepata hata mtu ambaye anaweza niweka kwa maombi, hata nipata pastor mahali, labda anaweza nifafanulia aniambie shida iko wapi. Hakuna ile vile naweza fikia watu hata waweze kuni, hata mtu anileta hata kaunga kidogo, mwingine analetea ndizi na nipatafute bili ya hospitali.
Leo wanangu wa nguvu, wanangu wa badi wote mnajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singekuwa nimefika sehemu ambayo nimefika. Halafu mnanifanya najihisi mtamu. Anyway, by the way, leo ni unavyoniona sasa ni giza kabisa, unavyoangalia tunatumia lights because unajua Maasai alitoka hospitalini kwa kweli, so mimi mwenyewe nikaangalia nikajua vizuri sana nije nimuone because pia nimejua sehemu ambayo anaishi na mimi mwenyewe nataka niende niangalie because Maasai, by the way, ile video ambayo tulikuwa tumeiweka alikuwa ameumizwa sana, so ndio hivyo tunaenda kwake tuone vile itakuwa because tayari nilikuwa nisha mtaarifu naingia naenda kwake, so nataka tufike, yani muone maisha anayoishi kwa kweli. Yani yeye ni mgonjwa na yeye mwenyewe nataka tuzungumze akiwa kwake nyumbani. Unajua hajafika kwake nyumbani. Maasai, umelala?
Nikutulia.
Wa, ni aje? Umepata nafuu?
Si sana.
Sasa ulifanyaje umetoka? Umetoka aje? Usiwaje niketi nisongeshe we. Umekula kweli bro?
Nimekunywa tu maji. Nimekunywa tu maji.
Maji peke yake bro.
Hiyo ndio naweza kuapport sahi.
We, kitanda umechukua wapi bro, ama haya ndio maisha yako? Because unajua mimi sifika kwako nyumbani na pole kama nitakuwa nimekukwaza bro.
Kitanda ile siku naletwangwa nilikuja nikapata sijui ni jirani walibeba ama nilijua nilikuja nikapata hakuna kwetu, walibeba kitanda, walibeba mattress. Hata hii mattress nalalia nilipewa tu na rafiki Msamaria, akasema ni chikile chikile kidogo, nikipata ingine nimrudishie.
So hii mattress ambayo umelalia si yako?
Hapana, hii ni jamaa tu tunafanyanga naye mahali, akasema nijichikile chikile na kidogo, alafu nikipata yangu ataikujia. Hii ya maana patia kama siku 3.
So umesema uliibiwa kitanda na mattress. Ni kitu gani ambacho labda maybe pia uliibiwa ama ni mattress ni hiyo peke yake?
Walibeba gasi, walibeba unga yangu ilikuwa pale, walichota yote ilikuwa hapo. Hii walibeba unga kila kitu. Ile kitu niliachiwa tu ni slippers. Unajua saa ya slippers ya Maasai hawezi beba. Juu hata ilimechapa sana.
Wow. Jamani, mnavyoona Maasai anapitia maisha magumu sana, kitu ambacho kwa kweli sikuwa nategemea kama itakuwa hivyo because pia mimi Maasai ni mtu ambaye namjua kama ni mtu ambaye mcheshi sana. Kila siku ambao tukipatana naye ni mtu ambaye anapiga story, anakuchekesha sana. Hata kama wakati mwingine ni jamaa amepitia mambo magumu kwa kweli, lakini Mungu anazidi kumsaidia. Maasai, mazee, mimi nakwambia kama ndugu yako, usife moyo, usikate tamaa. Na ile bill tulilipa na Johncena kidogo, sijui kama na pia kuna Wasamaria wema pia walimsaidia kidogo. So ndo nauliza labda una mpango gani? Umelipa bili yote kwanza?
Ile kidogo mlilipa ilibaki 8,300. Lakini si unajua daktari ni yule alikuwa ananitibu mara ya kwanza. So na mtu ananijua akaniambia niende kwanza kwa nyumba, alafu amenipatia kama siku kama sema wiki nilikuwa nimeclear hiyo bill. Sasa ndio nilikuwa naomba msaada kama mtu labda anaweza jitokeza sema lipia Maasai bill, pia nitashukuru sana. Pia
So wewe mwenyewe unahitaji, na kazi ulisema iliisha.
sahi sina kazi. Kazi iliisha kitambo. Sahi tu venye unaniona mimi sahi sina mbele, sina nyuma. Nangojea tu labda maamuzi ya Mungu. Mungu ndiye ataamua kama nitaendelea kuishi ama nirudi nyumbani ndio nione what next.
Okay bro, labda umeongea na kina Miana, kina Victor, ama siku hizi hamuongeleshani kabisa?
Hata namba yao nilidelete. Sina namba kabisa. Sijui kama bado na exist ama Sijui sijawatwangia mtambo juu hata namba sina.
So maumivu, labda maumivu yamepungua kidogo because unajua pia ni ulipata kile ambacho kilichokupata, labda maumivu yamepungua.
Maumivu sasa sema imepungua sana sababu unajua hata ile painkiller nilipewa na daktari imemaliza jana. Sahii hata painkiller peke yake sina. Na nafaa nikuwe naye kama kinimeza asubuhi saa 7 na jioni. Hata sahii unapoona sina painkiller. Naumia sana, naumia kabisa venye unanitazama sahii kweli. Nakaa ni kama hata mimi si mtu. Sababu unajua mtu binadamu akikufikisha kiwango kama hii, unaona the next thing ni kukukill. Ni kama mimi nangoja tu kukiliwa.
Hapana bro, unajua usife moyo because unajua duniani kuna changamoto za hapa na pale, lakini hizo zinakukomaza bro. So usione kama ndo hivyo maisha yako yamefika mwisho. Naona maisha yako sio mazuri kwa sasa, lakini Mwenyezi Mungu ana mpango wako bro. So kitu ambacho unafaa kufanya ni kukuwa na imani kwa Mwenyezi Mungu. Na huo unaomba bro, ama unaomba kweli?
Ama naombanga. Naombanga kila asubuhi nikiamka lazima niweke Mungu mbele. Ndio kila kitu ingine afuate. Unajua hii dunia juu hata kama si Mungu saa hizi singekuwepo. Ni ana na neema ya Mungu imefanya saa hizi bado unaona natoa pumzi. Kama si Mungu saa hii ingekuwa hata sipumui.
Pole bro. Alafu juu ile wakati fulani tulikupelekaga hospitalini pia ulikuwa unahisi kama uko na vitu ambavyo vilikuwa vinakupiga piga, sijui ulikuwa unasema ni mapepo. Siku hizi yapo kweli ama uko sawa kabisa?
Yanakuja kwa umbali. Yanakuja kwa umbali. Juu hata saa zingine nikitembea kwa barabara nasikia ni kama sijui ni watu wananifuata nyuma. Juu nasikia ukitembea kidogo nasikia kitu inapita. Ukiangalia huoni mtu kitu kidogo sana sana nikitembea kwa corridor kwa giza usiku. Mchana si sana, lakini usiku ukipita hivyo nasikia kitu inapita chwa. Kupandaka tena hivyo nasikia chwa. Alafu sijui ni inakaa mtu na kama si mtu ndio sielewi. Sasa nashindwa kwani ni mapepo nasukumiwa na mtu ama aje. Unaona? Hapo ndio inanichanganya kidogo. Hiyo ndio vitu nafanya hata sikae na amani. Mara huku natwangwa, mara mashetani wananifukuza.
Pole mazee, stima yani betri iliisha moto, Johncena amefanya mambo yake chap chap, mtu mbadi. Sasa tuendelee. Hebu nataka uendelee ile story ambayo ulikuwa unazungumzia. Vile mapepo yanakupiga huko na kule.
Sasa najua hapo nashindwanga ni kumsukuma nilisukuma kusukumiwa na mapepo ama sielewi. Sababu hata nikienda kwa choo, unaona ukienda kwa choo kama kuna giza, ukiinama unaona kitu inainama, ukiinuka kitu inainuka. Sasa nashindwa ukiangalia sasa ni kivuli, hapana si kivuli. Sasa saa zingine mpaka hata kuenda kujisaidia hapo nashindwa. Unaona? Ni kama sasa ndio nataka nijiulize kama ningepata hata mtu ambaye anaweza niweka kwa maombi, hata nipata pastor mahali, labda anaweza nifafanulia aniambie shida iko wapi.
Lakini wewe unajiombea, si umeniambia wewe unajiombea mwenyewe.
Najiombeanga lakini unajua maombi ya personal prayer si haikuangi strong sana. Lazima upate mahali mtu anakuwekelea mkono. Unajua mkono ya mapasta inakuanga na some powers. Sasa ndio nilikuwa nataka nijue shida iko wapi. Lakini kweli unajua Biblia inasema kwamba ajitoaye uhai hawezi ona ufalme wa mbinguni. Lakini ingekuwa ati sifuate Biblia sana, nilikuwa naona afadhali nijitoe uhai, sababu naona ni kama sina maana.
Bro, una maana kubwa sana bro, so usiwahi jidharau ama uone kabisa una maana because Mwenyezi Mungu amekupa chance ya kuishi bro. So the only thing you're supposed to do ni uaminie Mwenyezi Mungu na ujue kabisa Mwenyezi Mungu ndo amefanya uko uhai mpaka sasa hivi because unaona hawa watu labda wangekupiga wakuue, kama sio gari ilipita wewe jamaa akakuita Maasai waka hizo lights zikamfanya wakatoroka, si ungeona ungekufa, lakini Mungu anakupenda, sio?
Sasa kama hata kukula yenyewe ni shida. Sasa unajua mgonjwa anafaa at least anakula kula vitu kidogo kidogo matunda. Lakini hata hiyo matunda yenyewe sina, dawa sina, painkiller sina, bili ya hospitali bado wananidai.
Unaona, ni vile tu wananijua juu hata waliona nikiendelea kukaa pale hiyo pesa sina. Ndio nikawaambia acha naenda nitwange twange mamitambo kwa marafiki, kwa mjomba. Ile ndapata anaweza kubali kusimama na mimi nitafurahi. Unaona? Sasa ndio maana nimekuja hapa, simu yenyewe sina. Unaona? Hata ningekuwa ati niko na motambo ningetwangia twangia marafiki. Lakini ile simu nilikuwa natumia kutwangia watu ilikuwa ya daktari. Lakini naona sasa niko kwa nyumba, sina motambo. Hakuna ile vile naweza fikia watu hata waweze hata mtu anileta hata kaunga kidogo, mwingine analetea ndizi na nitafute bili ya hospitali. Yeah.
Wah, Maasai, usijali bro. Kwa ile familia ambayo labda mimi na familia nzuri Maasai, naamini kabisa familia ambayo niko nayo ni nzuri kabisa. Nadhani nitaweka namba ya Maasai. Nitaweka namba ya Maasai pale. Na ile namba uliregister na line yako kweli? Na jina lako?
Ile ya mnamba hapana. Ni register, unajua ID yangu ilipoteanga kitambo. Ni register na ID ya rafiki yangu.
Joel.
Anaitwa Joel. Joel Amato. Na register na rafiki yangu tu ndio natumianga hiyo. In case labda mtu anataka kunisupport, italeta Joel. Hapo.
Sawa. Nitakuwekea namba yako bro pale chini. Yule ambaye anaweza taka kukusaidia akusaidie, because pia ni vizuri kusaidiwa bro, because unajua najua maisha ambayo unayoishi, unaelewa. So tafadhali nitaweka namba yake hapo chini. Tafadhali, tafadhali. Ni kama unataka kumsaidia umsaidie tu. Usiende kumwambia mambo mengine, oh uliachwa, nataka tupendane. Lakini kama hiyo ni yenu. Lakini kwa upande wangu mimi kitu ambacho nahitaji, hiyo namba naiweka hapo kwa ajili ya yule ambaye anaweza taka kumsaidia. Please umsaidie, sababu unavyomuona hivi anahitaji kusaidika sana kwa kweli. So unaweka namba yake hapo, ukiona umsaidie ni umsaidie. Maasai, kwa wale ambao labda wako na mpango wa kukusaidia utaweza ambia aje?
Naweza kwanza nawapatia shukurani. Shukurani sababu najua wanasemanga kuna vitu mbili niliambiwanga na babu. Babu aliniambia kwamba ile mtu anakutoa hospitali na ule mtu anakutoa kwa jela. Hiyo watu mbili usiwahi sahau katika maisha yako. Unaona? Sababu hao ni watu wanakudhamini sana. Sababu hospitali ni kifo. Na pia kwa jela ni kifo. Unaona? So ukipata ile mtu anakutoa kwa jela, ukipata ule mtu anakutoa hospitali, hii ni watu mbili ya maana sana. Na ule mtu anakutoa katika njaa, kama uko watu uko nasikia njaa. Hiyo watu hapana sahau hata siku moja. Unaona? Sasa mimi maombi yangu tu ile mtu atakubali kusimama na mimi, nashukuru sana. Ndawashukuru sana na ndaendelea kuwashukuru. Na ndakuja kutengeneza sherehe ya Thanksgiving ila watu watasimama na mimi.
Okay, tafadhali naweka namba yake huko, kama una 50 msaidie Maasai. Mimi sitoweka namba yangu hapo, naweka namba ya Maasai mwenyewe, ameregister na namba ya Joel. So tafadhali kama unahisi kuwa msaidia 50, shilingi 10 bado inasaidia, 50, 100, 100, 200, yani kile kidogo ambacho unaweza kuwa nacho, tafadhali msaidie nacho, because yani ni mtu ambaye anahitaji msaada sana, na unavyomuona anahitaji msaada, si eti ni mtu ambaye ako maisha mazuri sana. Because mimi nilikuwa nashangaa unalipia mwanamke nyumba vizuri, kumbe haya ndio maisha unayoishi. Kwa nini hivyo bro?
Naweza sema ni mambo ya mapenzi. Na nikirudi nyuma kidogo, mapenzi ndiyo imenifanya mimi niko mahali hapa. Sababu niko sure 100%. Kama si mambo ya mapenzi, singekuwa mahali hapa, unaona? Singekuwa mahali hapa. Na unaona ile pesa nilikuwa na save kidogo kidogo, mambo na mfuko zangu hapo, ukulima wangu kidogo kidogo, mambuzi, ng'ombe yangu kidogo kidogo. Ndio nilikuwa nafanya nalipia huyo mtu msichana rent na kumweka maisha mazuri ambayo mwanamke ana deserve kuishi hapo kwa duniani, unaona? Lakini kama sio mwanamke, sahii ningekuwa nishajipanga, sababu unapata nilikuwa sometime najinyima sana sababu ya huyo mtoto. Unaona vitu saa zingine najinyima hata siwezi nunua hata suruali. Lakini na make sure kwamba huyo mwanamke ama ako salama, ama atengeneza nywele na anamanda, yaani ako complete, unaona? Yeah, sasa hiyo ndio nasema tu ya kwamba sahii siko vizuri sana na naomba tu ile naweza saidia mimi nitafurahi sana.
Okay, umesikia hivyo bwana. At least mshasikia kila kitu. Tafadhali tuongea wakati mwingine. Acha nione pia vile nitakavyomsaidia kidogo, sababu Maasai ni ndugu yangu kabisa, ndugu wa damu sasa. Bye bye, till next time.